Kama unavyomuona Djigui Diarra akiwa ndo anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Diarra kama unavyomuona huyo Djigui Diarra screen protector akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa anawapongeza mashabiki, anawaambia mimi ni screen protector kwa mara nyingine, licha ya kutoka lakini nimetua katika ardhi ya Tanzania. Djigui Diarra screen protector huyo akiwa anakwenda na kusindikizwa na security pale, akiwa ametoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni Young Africans, timu ya wananchi ikiwa inawasili hapa tena katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hawa ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika kuipeperusha bendera ya Tanzania kule South Africa kwa mapambano Mamelodi Sundowns, ambapo wameweza kuondoshwa kwa mikwaju ya penalti. Yanga ni miongoni mwa mashujaa, tunamuona Kibwana Shomari akiwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiipeperusha bendera ya Tanzania kule South Africa, wanatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makocha wa viungo hao, Abdulwahab Msheri kama unavyomuona, Msheri huyo akiwa anatoka katika viwanja hivi. Dickson Job big ball defender, kama unavyomuona akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni wanaume hawa ambao walikuwa wametumwa kazi kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Baadhi ya viongozi wa klabu ya Young Africans kama unavyoona watu wanaendelea kutoka huko ndani. Wachezaji ndio hao. Khalid Aucho wakimuita Tenki, Aucho Dokta wakimuita Tenki. Namuona Kennedy Msonda akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miongoni mwa watu ambao waliambatana na msafara wa Young Africans tunawaona wakitoka katika uwanja huu. Ndugu yangu, nikusii tu, hii ni Kapaka TV. Kumekucha hapa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vibe ni kubwa, hamasa ni kubwa. Ni vibe lililopo hapa ni kama timu ambayo imetoka kuqualify hatua ya nusu finali. Hawa ni baadhi ya viongozi wa Young Africans wakitoka katika viwanja hivi. Na huyu ni mchezaji mfupi kuliko wachezaji wote, Dennis Nkane. Nkane huyo akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni Kapaka TV, tunakujuza mwanzo mwenga yale ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hapo namuona Joyce Lomalisa Mutambala akiwa anakuja anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa ni Young Africans wametua kwa kishindo katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa ni Young Africans, baadhi ya viongozi kama tunavyoona. Maxi pia Nzengeli akiwa anatoka pia katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepambana kwa jasho na damu kule katika nchi ya South Africa na Mabafana Bafana Mamelodi Sundowns, japo kulikuwa kuna sitofahamu, goli lilikataliwa ikasemekana si goli, na referee Yanga wanachokilalamikia ni kwamba kwa nini hakwenda kutazama kwenye VAR, kwenye assistant referee. Ngoja tuendelee kusubiri, wachezaji wanaendelea kutoka ndani. Vibe kama unaoliona, vibe ni kubwa. Watu wote hawa wamekuja kuwapokea wanaume hawa ambao waliwatuma kazi South Africa, mabafa kwa mabafana Bafana South Africa. Wananchi Young Africans, licha ya kuweza kutolewa katika hatua ya robo finali, lakini muhemko waliokuja nao hapa ni kama aina ya timu ambayo imeshafuzu na kwenda hatua ya nusu finali. Unamuona Farid Musa hapo anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vibe ni kubwa. Farid Musa yule, Farid Musa yule, Farid Musa huyo akiwa anapita huko na security wakiwa wako kwa ajili ya kumhakikishia usalama akiwa amekwenda katika eneo la kuweza kuondoka katika viwanja hivi. Unamuona Dickson Baka huyo akiwa anatoka Baka, na watu wanamuimba hapa, Baka shujaa mkali wa hizi kazi kutoka Kizimkazi Baka, kama unavyomuona Baka huyo, watu wamemjalia Baka. Apollo yao kasi Mede, miongoni mwa watu ambao wameambatana na Yanga hii leo kwa ajili kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, na leo wanatua katika uwanja wa Benjamin, uwanja huu. Pacome Zouzoua wa Ivory Coast ni miongoni, Mudathir Sure Boy, kama unavyomuona Sure Boy, Pacome Zouzoua wa Ivory Coast, Zouzoua wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua wa Ivory Coast. Huyo ni Pacome Zouzoua wa Ivory Coast, ni miongoni mwa watu ambao wameambatana na Yanga ile, wameambatana na msafara wa Yanga ambao wanashuka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakiwa wameweza kutua katika uwanja huu. Wananchi wa Young Africans licha ya kufungwa lakini sio kinyonge kwa mikwaju penalty. Mamelodi si haba shehe, ni miongoni mwa timu bora. Yanga ni miongoni mwa timu bora kwa sasa hivi katika bara la Afrika. Wameweza kumtoa jasho Mamelodi ambaye alisemwa sana kuelekea kwamba mtakula mkono wa nyani kule kwa Madiba, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Mamelodi wenyewe hawakuamini macho yao. Mechi imeisha dakika 90 ikaenda kuamuliwa na mikwaju ya penalty. Sio kuwa bahati, wananchi wa Young Africans wakawa wameweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Licha ya kuweza kufungwa goli na ambalo halikuwekwa kati ndani ya dakika 60 ya kipindi cha pili cha mchezo ule wa robo finali mkondo wa pili ligi ya mabingwa Afrika. Mimi langu jina ni Njiva Osman, niko hapa kujuza mwanzo mwisho yale ambayo yanaendelea katika kiwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama tunavyoona baadhi ya mashabiki wako hapa, wana vibe kubwa, vibe ni kubwa. Hao ni baadhi ya viongozi wa Young Africans wakiwa wanatoka katika unaona kama unavyoona wanamshangilia manager hapo, wanamshangilia manager, mashabiki hao wanamshangilia manager Young Africans, TimuYaWananchi. Watu vibe ni kubwa, kila mmoja amekuja hapa kuweza kuwashuhudia wanaume hawa ambao wamewatuma kazi kule South Africa. Licha ya mambo kwenda ndivyo sivyo, lakini wamepambana, si kinyonge. Bado wachezaji hawajaisha ndani, tunasubiri mpaka wachezaji waishe hapa. Tuko hapa live tukujuza yale yanayoendelea katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miongoni mwa viwanja bora hapa nchini Tanzania. Kama unavyoona viongozi wa Yanga hao wanaendelea kutoka ndani, viongozi wa Yanga hao wanaendelea kutoka ndani, viongozi wa Young Africans hao wanaendelea kutoka ndani. Mashujaa wamefika, ndio nyimbo za mashabiki hizo, wanadai mashujaa wamefika, mashujaa wamefika. Watu wamevurugwa. Unaweza ukasema timu imeingia hatua ya nusu finali, lakini imetoka katika hatua ya robo finali. Inaonekana ni mapenzi kiasi gani na timu yao. Timu imetoka, lakini watu wanaonesha mapenzi na timu yao. Mwangalie mwanamama huyu akiwa yuko hapo. Baadhi ya mashabiki hao wanatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya mashabiki hao unawaona wanatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanaweza kuondoka katika viwanja hivi majira haya ya saa 2:44. Kwa hapa kukujuza yale yote ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya kimataifa vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bado hawajaweza kuisha, tunasubiri mpaka waishe. Tuko nawe live kukujuza yanayoendelea mwanzo mwisho. Endelea kutufuatilia YouTube channel yetu ya Kapaka TV. Usisahau kusubscribe bwana, comment na kushare, kwa sababu ukisubscribe bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu zinazoendelea kukujia kila baada ya siku, yale ambayo yanaendelea katika medani ya kimichezo na kila ambacho kitaendelea kuwepo katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoona watu wanaendelea kutoka, Watu wanaendelea kutoka hapa, baadhi ya mashabiki wa Young Africans kama unavyoona wanatoka katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baadhi ya mashabiki Alwatan Ramazan Boda, Alwatan Ramazan Boda kama unavyomuona ni miongoni mwa watu ambao waliambatana na Yanga kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Alwatan Ramazan Boda ni mfupi kama mimi. Kuduma Kudubela akiwa anatoka katika uwanja huu wa viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Okra Magic mwenye spidi yake. Okra Magic huyo kama unavyomuona Okra Magic, Okra Magic akiwa anatoka Kuduma Kudubela, Kuduma Kudubela akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mashehe wachezaji hao, wananchi wana furaha, unaweza kusema timu imequalify kwenda hatua ya nusu finali, ila imetoka katika hatua ya robo finali pale kwa Madiba South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns hawa. Lakini mashabiki wamekuja kuipokea timu yao kwa kishindo, kwa imani, wakiwa na furaha. Naam, wachezaji wakiwa ndo wanatoka, wachezaji wakiwa ndo wanatoka katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wachezaji wakiwa ndo wanatoka kama hivyo. Mtazamaji wa Kapaka TV, kama ndo unajiunga nasi ni kusitu, hujachelewa. Wachezaji ndo wanatoka katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa watu wanasubiri kuona mambo yamekuwa moto. Watu wanaambiwa subirieni, subirieni. Taratibu ukiwa anatengenezwa na anaonekana Jonas Gerald Mkude akiwa karibu na hapa eneo la kutoka mlangoni mwa uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tusubiri tuone nini kitatokea katika uwanja huu. Watu wana vibe, kila mmoja ana hamasa ya kuweza kuona watu wakitoka katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hamasa ni kubwa, vibe ni kubwa. Watu wakiwa wako hapa wanasubiri kuona nini ambacho kitatokea katika uwanja huu. Na anaonekana Jonas Gerald Mkude akiwa anaonekana Jonas Gerald Mkude akiwa anaonekana Jonas Gerald Mkude hapa, watu wanasubiri kuona nini. Hamasa iko juu, watu wamekuja kuipokea timu yao ya Young Africans. Hamasa iko juu kila mmoja. Kama unavyozidi kuona, huyo ni Jonas Gerald Mkude akiwa anatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taratibu taratibu, Jonas Gerald Mkude huyo, Jonas Gerald Mkude kama unavyomuona Nungu Nungu kutoka pale Manungu Tuliani. Vibe ni kubwa kama unavyojaribu kuona wananchi da Young Africans wakiwa wanatoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ngoja tuone mchezaji mwingine anakwenda kupata hapa katika viwanja hivi. Naam, haya, huyu kama tunavyoweza kushuhudia hapa, mambo yamekuwa moto katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoweza kuona mashabiki ni wengi, vyombo vya habari ni vingi, kila mmoja anasubiri jaribu kuona nini kitatokea. Ali Kamwe huyu anawasili katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unamuona msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe yuko hapa, yuko na Stephane Aziz Ki, Master Ki, mwamba wa Ouagadougou, wako hapa kwa ajili ya kutoka katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ali Shaban Kamwe.
Hey guy.
Mwanangu nenda beto. Kama una simu msogea mwanangu tusogea.
Thank God, thank God. Now the people see the because of we have our own here. And then we go here in
Your clear goal was not allowed with the referee. Did you convince him to go to verify through VAR?
You don't need to go to when it's clear. So you don't go back. But the referee, I see he know what I mean.
The quarterfinal position.
I am to support the because he support his team the beginning, and they think the way also to all the best for Tanzania to go to see the game in Pretoria. So I have to say thank you everyone, thank you for Tanzania, for your help.
Natosha. Well, malizia yetu. Thank you.
Huyo ni Ali Kamwe kama unavyoweza kumuona, Ali Shaban Kamwe, waandishi wa habari wakiwa na mawili matatu ya kuweza kuongea naye. Ali Shaban Kamwe akiwa anatoka naye katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu ni wengi, kila mmoja anajaribu kutazama nini kitaendelea katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ali Kamwe huyo kama unavyoweza kumshuhudia Ali Shaban Kamwe, semaji la The Young Africans kama unavyoweza kumshuhudia hapa, watu wakiwa wanajaribu. Ali Shaban Kamwe huyo.